Ungoni wa jana na juzi wanaelezea tofauti, lakini hapa ni sehemu ya Matengo.
Kwa hiyo Songea mjini.
Songea mjini ni sehemu ya Wamatengo. Nikiwa na maana, ndugu mwandishi wa habari, na alitangazia taifa au wilaya au mkoa kwamba tuna alama tatu kuu, kwamba ili kuthibitisha eneo hili ni la Matengo, kwamba kuna Ndilima Litembo, kuna Ruwiko Litembo ambayo iko hapa Matogoro na Ruwiko ambayo pacha ya kwenda airport Na Peramiho.
Na Ruiko Airport.
Hii ni asili ya Wamatengo. Na vivyo hivyo nataka nikuhakikishie kwamba hii Ndilima Litembo ipo Mbinga, Ruwiko iko Mbinga. Kwa hiyo nadhibitisha na nadhirisha kwamba habari zangu ni za kuaminika. Hapa kabila lililofuata ni Mnindi.
Wanindi.
Wanindi. Na hawa hapa juu Wangindo hawa wakawa hapa.
Wandendeule.
Wandendeule hili ni kabila ambalo toka atokako tani tatu Msumbiji kuja kutawala, kuja sehemu hizi za kusini hizi kuelekea mkoa huu. Wakati ule sisi tulikuwa mkoa ni Walindi, hii ilikuwa wilaya. Sasa hapo katikati akaja kakaa tani tatu. Palikuwa pana kabila hilo la Mnindi lilikuwa dogo sana. Kwa hiyo akaona kwamba ili kuweza kupata utawala uliokamilika, Wanindi walizaana na kwa kauli yake tani tatu. Kwa hiyo pale pakaingia mchafuko tena wao kwa wao, akatokea Mndendeule Ndendaule. Na ninafikiri katika historia ya nyi wenzetu mliosoma, mliofika kwenye kusoma, hamjawahi kuona kabila ya Mndendeule katika vitabu hivi, na ndio makabila yaliyoko hapa Songea. Tulifanya hilo, tukaweka hema wapi? Hapa Msamala. Hema la kwanza au kambi la kwanza lililowekwa pale na ndugu sabu chief. Vivyo hivyo tukaona kwamba vipi tutajipanga. Mshindo akasema, bana bayeni lekera mweo mkabambe ndao. Asema acheni wanangu, acheni nyinyi niwatafutie maeneo. Ndipo alipogawanya familia zake Songea. Songea aligawa kama ifuatavyo: Matimila, Songea mjini, shule ya Tanga na Mwenge Mshindo. Songea hakuwa peke yake, alikuwa na kaka zake kama watano, wanne: Kisiga, Njenje, Magodi, Potisambu. Hao ndugu zake Songea Mbano. Na Songea Mbano pamoja na udogo wake, lakini Mungu alimjalia kuwa na utambuzi wa mbali sana kwa namna Mungu alivyomuumba na namna Mungu alivyompa ujasiri. Baada ya hapo, chifu aliona kwamba ni vyema yeye akakae Mbinga Mwalule, Chifu Zuru.
Zuru.
Pale naye akawa na watoto wake ambao aliwatawanyisha kwenda kukaa Maposeni, ambako sasa hivi Maposeni iko kwa juu, Ndilima iko kwa chini. Baada ya kuweka makazi pale, yule chifu na akapanga majumbe kadiri alivyoweza, kwamba wakina Gama walikuwa na maeneo Amani Makolo, Mpitimbi na hapa Mfaranyaki Sakarani Gama, na magharibi alikuwa Jumbe Gama, na alimwachia Songea eneo kidogo tu ambalo Songea alianzia na Manditi Peramiho hapa kati kuja na Manditi kuja Ruwiko yote na Ndilima Litembo na huko alikoweka ngome ambako shule ya Tanga na kadhalika, na kuelekea huko mashariki ambako Matimila na kuteremka hapa mjini. Ndio ni sheria ya Wangoni wale machifu Akisha kufa anazikwa na mtu aliyokuwa mzima. Chifu mwenyewe anazikwa na watu wawili ambao watakayemkamatia kwenye kaburi lile. Na kaburi lile sio la kona nne kama mnavyochimba sasa, ni kaburi la mviringo. Na uzikaji wake ni kwamba ni ngozi. Mpaka leo bado tunaendeleza taratibu hizo au mila hizo kwa kuzikwa na ngozi. Tuna sababu ya kuzikwa na ngozi. Tulikuwa tumekuja hatuna nguo, tulikuwa na vipande ambavyo vya kuweza kustiri sehemu za siri. Hawezi akasema mtu kwamba Mngoni alivyovuka nchi hii alikuwa na nguo, ni ngozi na sio Mwalule. Sehemu hizo alilozikwa na watu lipo na inawezekana mkaonyeshwa. Na vivyo hivyo iliendelea mpaka kufika mwaka 911, taratibu zile ziliishia za kuwashika watumwa ili tuseme watumwa, tunasema wanashikwa watu, tuseme watumwa tu kwamba wamshikie bambu.
Bambu.
Sasa lile wale waliokuwa wanakwenda kushikiwa kwanza, na kushukuru sana kwa swali lako zuri, kwamba unapotokea msiba wa chifu ni maeneo yote mnakusanyika pale. Kwanza huwezi kujua ni nani atakaye kwenda kule, huwezi kupewa kwanza taarifa, kabila gani, mtu gani, ni pale anapozikwa. Sasa unashikwa tu, wewe wewe wewe, mshike bambu na utaingia mle, utake usitake.